Mimi nawashukuru sana kwa kuishi vizuri na Wakenya wote bila maneno mengi. Msikubali kuuziwa tabia ya kukejeli ama kuchukia mtu kwa sababu labda anaongea lugha tofauti ama mahali alizaliwa ni tofauti na mahali wewe ulizaliwa. Do not allow, because we have only one country called Kenya, which is our home for all of us. I am very proud of the Maasai community, and I want to call on all communities to treasure national unity and to be patriotic. We must love our country with our hearts. We must love Kenya as our homeland, because all of us, God puts us here for a purpose. As we do that, let us be patriotic. You don't have to agree with your leaders, but please pray for them. The leaders you have, pray for them today. And if they are not good enough, tomorrow you'll have a chance to look for other leaders. But the person now occupying whatever position, pray for them that they may succeed. Na hatutaki vile nilianza kuchanganya maneno ya kanisa na mambo ya siasa. We don't want. Maendeleo sawa, lakini politics hii ya kubishana, ya kushindana, ya kufanya, we don't want those things in church. Mwenye anataka kupiga kelele aende pale kwa soko akapiganie kelele huko. Although also that is a useless way of doing politics. Ama namna gani? Watu wanatusumbua hapa, sijui nani ataserve term ngapi, sijui nani ako na term ngapi. Mambo ya kesho ni Mungu tu anajua jameni. Yeah, for now let us do what we must do. Kesho Mungu akiamua, what God will allow, we will agree with the decision. Bana tisha tisha hata na hujui mambo ya kesho, hata wewe hujui utakuwa wapi. Au unatisha watu hapa kama wewe sijui ni nani. Si namna hiyo? Hata sijui nini nini. Sasa Mungu akisema William Ruto ataserve 10 years, utafanya nini? Utadu? Kuna kitu utafanya? Ama namna gani? Nilisikia wakisema hapa two term, hapa tu nimesema two term, two term. Nikasema sasa hakuna mtu hata ametuma hao wanasema two term. Si ni Mungu amewatuma jameni? Yeah, so watupatie break. You don't have to agree with your leader all the time. You can have different opinion, but you must pray for them to succeed. Only a fool prays for their president, for their leader, for their country to fail. Ati kuna watu wanaombea Kenya ichomeke, sijui kutakuwa na mapigano, kutakuwa na nini, how? And we want to say without fear of contradiction, Kenya will not fail. We want to say without fear of contradiction, we have learned very painful lessons in the past. What happens when a country degenerates into violence, negative ethnicity? You can easily destroy a country through recklessness, divisive talks, tribal and just burning the country through rhetoric that is leading us to nowhere. So we want to pray for our leaders, those in government, those in the opposition. We must love Kenya enough to pray for it and to pray for its prosperity now and in the future. Siwezi sema ati mimi kwa sababu mimi siko pale, wacha Kenya ichomeke. Ama nisipopata kile natafuta huko, wacha Kenya ichomeke. It's not right. It is wrong. Kenya must prosper, whether I get what I'm looking for or I don't get, because Kenya is bigger than all of us. Ama nyinyi, unajua nimeona watu wanaongea mambo mengi huko nje. Tunaongea mambo mengi huko nje.
Na unajua Biblia iko na maneno mazuri, inatufunza. Kuna watu Biblia inasema ni watu wakumbavu. Mkumbavu wa kwanza ni mtu ambaye anasema hakuna Mungu. Si ni kweli? That's what the Bible says in Psalms. That a fool says in his heart that there is no God. Si namna hiyo? Alafu kuna wakumbavu wengine, Biblia inasema wale wanajenga nyumba juu ya mchanga. Badala ya kujenga juu ya mwamba, wanajenga nyumba juu ya mchanga. Si Biblia inasema ni wakumbavu? Wakumbavu si wapumbavu? So wapumbavu ni wengi. Na iko wakumbavu wengine. And I dare say, only a stupid person prays for their president, for their leader to fail. Ni mtu kumbavu ule anaombea kiongozi wake asifaulu. Because there can only be one leader at a time. Tomorrow there will be another leader. Yesterday there was another leader. You must pray for your leaders to succeed, because if your leader succeeds, the people will succeed. If your leader fails, the people will fail. Ama namna gani jameni? Ni kweli si kweli? Pray for your member of parliament, pray for your MCA, the one you have now. Pray for your governor, pray for everybody. If they are not good enough, you'll have a chance to elect another person in future. But the people you have now, pray for them to succeed. And it is unpatriotic for anybody to pray that Kenya or its leader will fail. Because if our country fails, it is all of us who will fail. Serikali hii tukiongozwa na Rais William Ruto, tunasikiza maoni mbalimbali na maoni tofauti ya Wakenya. We are a listening government. We don't know it all. The programs we have can be improved. We don't mind criticisms. In any case, we have been told criticisms is part of our job description. What we are against is burning the country, dividing the country, and pulling the country backwards. But positive criticisms, correcting us, helping us improve on the programs we have, we are ready to listen and to improve. Because government, like every human enterprise, is not perfect. So we are willing to be advised. Wakati tulianza hii SHA, mchungaji mmoja hapa alikuwa anaongea mambo ya SHA, mzee mmoja hapa. Wakati tulianza, some of the things we are doing now were not in place. We picked them from input from the public. They were saying this one is not working right. There is a problem here. There is a problem there. Today, this health program, ya SHA, is much better than it was when we started. And we want to give credit to all those who gave us positive criticism, because to criticize is not necessarily to hate. Kwa hivyo, wale wako na maoni tofauti, please endeleeni kutupatia maoni. We have no problem. We are not perfect. We'll keep on improving. But as long as we are in this mission, we will stay focused and we will not allow anybody to destroy the unity, the peace of our country. Na hatutaki vile nilianza kuchanganya maneno ya kanisa na mambo ya siasa. We don't want. Maendeleo sawa, lakini politics hii ya kubishana, ya kushindana, ya kufanya, we don't want those things in church. Mwenye anataka kupiga kelele aende pale kwa soko akapiganie kelele huko. Although also that is a useless way of doing politics. Ama namna gani? Watu wanatusumbua hapa, sijui nani ataserve term ngapi, sijui nani ako na term ngapi. Mambo ya kesho ni Mungu tu anajua jameni. Yeah, for now let us do what we must do. Kesho Mungu akiamua, what God will allow, we will agree with the decision. Bana tisha tisha hata na hujui mambo ya kesho, hata wewe hujui utakuwa wapi.
Au unatisha watu hapa kama wewe sijui ni nani. Si namna hiyo. Ati sijui nini nini. Sasa Mungu akisema William Ruto ataserve 10 years, utafanya nini? Utadu? Kuna kitu utafanya? Ama namna gani? Nilisikia wakisema hapa two term, hapa tu nimesema two term, two term. Nikasema sasa hakuna mtu hata ametuma hao wanasema two term.